بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الأول قبل كل أول، والآخر بعد كل آخر، شديد العقاب لمن كفر، غفور رحيم لمن تاب عليه. كتب الفناء على جمع والبقاء على نفسه. أشهد أن لا إله إلا الله واحد القهار، على فكبر وعصي فغفر. وأشهد أن سيدنا ومعلمنا ورسولنا مصطفى Muhammad صلى الله عليه وسلم أتى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إخوة الإيمان، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله الحنان والمنان، كما قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ولذلك إخوة الإيمان، لا خير أن يكثر مالك وولدك، ولكن الخير هو أن تعقلوا عن الله ثم تطيعوه، وهو خير في الدنيا والآخرة. أيها إخوة الإيمان، أنا موضوعة اليوم عنوان يقول إلى شهر رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sala amani ziwe juu yake, yeye ambaye amefikisha amana ambayo ni hii Uislamu kwa kujua na kwa kutii, imetuacha sote tusimamishe kila kitu chetu na tuje tusikilize maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nikinasihi nafsi yangu pasina kusahau na nafsi zenu, kwa sababu dunia ina mambo yake mazuri na sote tunapenda. Hakuna mtu ukimuuliza ndani nafsi yake anakuambia anapenda tabu ndani ya dunia, la, lakini tabu inajileta. Maana tabu inaweza kuwa maradhi, inaweza kuwa kukosa kazi, inaweza kuwa kuhangaika, inaweza kuwa watoto kusumbua. Ni mambo yenye wakikuuliza roho yako hukutaka yafike. Ndio Mungu akasema mambo yenye itakusaidia katika dunia au jambo litakusaidia sote katika dunia ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiishi maisha ya kuogopa Allah, yajalahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Amepana ahadi Mungu, ukijua anataka hiki unakifanya, anakatala hiki unakiacha. Allah anasema yajalahu makhrajan, pale una shida atakupatia suluhisho. Kwa hiyo ndugu zangu, tushikamane na ucha Mungu kushinda kila kitu. Tusishikamane na watu sababu ya mali, ya cheo, ya kila kitu. Hayo yote yataisha, lakini tukishikamana hata undugu, hata familia, tukipenda ucha Mungu, wallahi hatutachukiana, hatutaishi watu wazuri. Akituwezesha Mwenyezi Mungu, tunapenda katika dakika chache tukumbushane, na ndio sisi yetu ya siku ya leo kuongelea kunako shahru Rasulullah, mwezi ambayo umeanza leo tarehe ya kwanza katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anasema ni shahru fil, mwezi wa tembo, alladhi ulida fihi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi ambao ni wa tembo ambayo amezaliwa mtume wetu Muhammad ndani yake.
Maana na sisi tumesema tuongelee mwezi kwa sababu likulli hadith hadith, ati kulli dhi haqqin haqqahu, chaque chose a son temps. Ongelea kitu kwa wakati na kila kitu nafasi yake. Lazima sasa tukumbushane kwa nini ni shahru Rasulullah na kwa nini ni shahru fil, mwezi wa tembo. Kwa sababu kana ilikuwa wakati wa Maka, Abraha, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Abraha. Siku moja akaamka na hasira zake, akasema, kwa nini hawa watu wa Maka kila siku wanatukuzwa hii hifadhi ya Alkaaba? Hajazaliwa Bwana Mtume katika hii tarehe za mwanzo kama hii ya leo. Abraha anaanza pata vishawishi, anasema hii Alkaaba, jua nini hawa watu ikifika kwa Alkaaba wanaonyeshaka nafasi patakatifu, na Mtume hajazaliwa, kwa sababu baba yetu Abraham ambao ni Ibrahim, kabla yake Mtume fika, huyu alikuwa ni baba wa imani, na akaambia Mwenyezi Mungu ajalie Maka iwe fasi patakatifu na watu waje waitike wito katika hiyo nafasi. Sasa huyu Abraha alikuwa mtu wa kufuru, akaamka siku moja akasema, naenda nibomoe Alkaaba. Watu wakasema, toka sisi tunaishi hatujawahi kuona mtu mwenye anaweza sema apigane na ile nyumba iko pale au apigane na ile siri ya ile sehemu iko pale. Yeye akasema nenda nivunje, sababu Mungu ipotee. Ilitokea katika mwezi kama huu, akaenda huyu jamaa na nguvu zake, lakini Mwenyezi Mungu alituambia katika sura Al-Fil ambayo tunasema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi fil. Huyu ndiye alikuwa kiza, na hii ilikuwa miongoni mwa muujiza kabla hajazaliwa mbora wa viumbe Nabii Muhammad. Huwezi uvunja na mbora wa viumbe anataka kuzaliwa. Katika vitabu vya sira wanasema katika hizi siku hizi kabla ya huu mwezi, katika hizi mwanzo za hizi siku, wa utiyat fil manami faqila laha innaki kad hamalta li sayyid alalamin wa sayyid albariya. Abraha alienda kutaka kuvunja Alkaaba. Mwenyezi Mungu alisema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, je, haukuona watu walitaka kuvunja kupinga nguvu za Mola wako? Tuliwateremshia arsalahum tayran ababil, ndege tu ziliteremka zikaenda ziko zinaangusha tu moto unapiga, Abraha anapotea. Mpaka leo hii sura kama hii kwa wajuzi wenye kuijua katika hali nzito nzito za kimaisha huwa inasaidia kwa yale ambayo unataka kuvamiwa pasina kuwa na hatia, na Allah anakuwa ananusuru waja wake. Sababu aliteremshwa kwa huyu Abraha akashindwa. Baada ya huyu kushindwa, ndio mama yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mimba. Mama yake Amina akipata mimba huku anataka kumzaa mbora wa viumbe. Katika kitabu cha sira wanasema wa utiyat ummuhu fil manam, inaweza kuwa na ikhtilafu, lakini bora tujue kabla huyu hajazaliwa mama yake alisikia miongoni mwa miujiza na akaonyeshwa kwamba fakila laha innaki kad hamalta li sayyid alamina wa sayyid albariya, hakika wewe umembeba mbora wa viumbe sayyid alamina wa sayyid albariya. Huyu hapa mnatazaliwa ameanza tajiwa kabla ya dunia kuumbiwa. Baba yetu Adam alikuwa mbinguni, akaangalia wanaandika la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, akauliza huyu ni nani? Hajazaliwa Bwana Mtume Muhammad. Tumpende Mtume Muislamu, Tujivunie mtume wa Uislamu, tumtangaze mtume wa Uislamu. Inda dhikru salihina tanzilul barakat, kunapokumkumbuka waja wema, unapokumbuka watu wazuri, unapowasifu watu wa wema, Mwenyezi Mungu anasema tanzilul barakat. Katika mshahiri mmoja anatuambia wakati unafanyisha vitu vya kukumbuka, kukumbushana tabia zilizokuwa nzuri, baraka za Allah zinaweza kuteremkia kwa kumkumbuka huyu, kwa kusema maneno yake. Amezaliwa huyu bwana huyu Nabii Adam, wakamwambia huyu mwenye unaona jina yake inaandikiwa hapa atakuja katika dunia na atakuwa katika watu wa mwisho. Na Nabii Isa anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqa lima bayna yadaya min at-taurat wa mubashiru birrasul ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Hajazaliwa huyo mtume, wameanza kumtaja Nabii Isa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema aliambiwa Yesu, aliambia watu wa Israeli, ambayo ni Yesu ni Isa, anawaambia inni rasulullah, hakika mimi mnaniona mbele wenu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini wa mubashiru birrasuli yati min ba'di, nataka niwaelezee kwa ule ambaye atakuja baada yangu mimi. Jina ya mtume ilianza tajiwa na hajazaliwa. Utamwona ni wa kawaida mtume ameanza kuzungumziwa habari yake, hajazaliwa. Wewe utasema mtume ukimpenda umepotea wewe. Isa bin Maryam, Yesu alikuwa nabii wa mwisho katika nabii wa mwisho mwisho, lakini akaambia wa mubashiru birrasuli yati min ba'di. Hadha alquran, hii ni maneno ya Qur'an, sio ya kwangu. Anasema nawabashiria mtume atakayekuja baada yangu. Mkisikiaga mtume anatokea basi jina yake Ahmad, bimaana Muhammad, mwenye kusifika, mwenye kutajika, ndio huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katajiwa na hajazaliwa, kazaliwa siku yake ya kuzaliwa mwenyewe, kwa sababu hata katika sura yenye tulisoma kila siku wanasema alam nashrah laka sadrak. Huyu kazaliwa kwake roho yake yeye laka sadrak wa wadana anka wizrak, amezaliwa yeye, wakamsaidia yeye kuzaliwa kwake, wakatoa ndani ya kifua chake nyongo, chuki, tabia zote. Laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ndio Mungu anasema huyu kuzaliwa kwake, siku alizaliwa, rafa'na, tulimnyanyua, laka dhikrak, tutamtaja kwenye sisi. Mwenyezi Mungu ukisikia wanamsema naye anatajika. Tuulize wewe, toka umezaliwa unasikia mtume anasifika, ukikufa anaendelea sifika? La, warafa'na, Mungu ametoa ahadi, tutakuinua. Laka dhikrak. Pote wakisema maneno ya Mungu lazima wamseme, mpaka Mwenyezi Mungu akaonyesha fadhila yake huyu mtume ya kwamba wewe na mimi tukimpenda, tukimfata, tukimkumbuka, hatuwezi hata kukubaliwa maombi pasipo kutaja jina yake, sababu huyu arsalna rahmatan lil alamin, kuzaliwa kwake ilikuwa ni kuleta huruma kwa watu wote ulimwenguni. Ndio Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wewe hatukukutuma wewe isipokuwa ulikuwa na huruma kwa watu wote. Waislamu, tumpende Mtume Muhammad, tujivunie huyu nabii kwa sababu ujio wake ulikuwa ni huruma kwa ulimwengu.
Wa anta fihi. Anasema Mwenyezi Mungu alipozaliwa huyu mtume tu, mama yake amemzaa, adhabu ya Mwenyezi Mungu akasema hawezi tena kuiteremsha kwa sababu mtume yeye ni rahma, ni huruma. Tena wallahi huwezi ukaishi maisha ya kumpenda mtume kwa sababu Mungu mwenyewe amesema lakad kanat lakum fi rasulillah uswatun hasana. Tena akasema waqala aidan kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Anawaambia Mungu akasema mwenyewe, Mungu anasema ukitaka kujua unampenda Mungu, ukitaka kujua unamfuata Mungu, anasema kul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kama waja wanasema wananipenda, fatabiuni, wakufuate wewe mtume, kwa sababu tumekuya tumekuweka uko retroviseur ya tabia zilizokuwa nzuri. Na kweli Uislamu alikuwa na tabia ziko exceptionnel. Ya kwanza, wulida yatima, mtume amezaliwa akapata shida ya kwanza. Ndio Mungu anasema fa amma yatima fala taqhar. Amezaliwa huyu baba yake kafa, kazaliwa huyu mama yake ikapita masiku naye kafa, bado mtoto kidogo. Unaona ni mchezo wewe, kukomana bila baba, kukomana bila mama, si mchezo. Lakini Mungu anasema fa amma yatima fala taqhar. Wewe tumekukuta hauna wa kukuchunga, si wenyewe tutafanya, tukakuchunga, tukakukomalisha na tukakuongoza. Maanake ni tabia ya kwanza, yatima kwanza. Unajua yatima, kawaida yatima hadeki Waislamu. Ukiwa na mzazi unajua utakimbilia. Halimatu Saadia alikuwa anamchunga mtume. Baada kidogo baba yake Abu Talib, mjomba yake akaanza mkomalisha huyu mtume. Lakini angalia jinsi alikuwa amezaliwa, sababu ni huruma, akakomala sababu ni huruma, akaanza pata masifa na hayatoka na hayapata utume. Walianza kuita Al-Amin, Aswadiqul Al-Amin, kwa sababu kukomaa kwake, kupata kwake, hakuna siku walimkuta katika wale ambao walimshirikisha Allah subhanahu, na hajapata ujumbe. Angali mdogo mdogo, akiona watu wanaingia mambo ya shirki, alikuwa anakimbilia kunako Jabalul Hira, anapanda mlima, anaenda fasi kwenye yeye peke, asikie sauti ya mtu, hasemeshe mtu, anakaa pale kunafikiria tu ukubwa wa Mungu. Huyu ni rahma, huyu ni kiigizo, huyu tunapasha mpenda. Hakuna siku ibada Muislamu akampenda mtume. Na kweli wallahi, ukipenda mtu unamfuata, ukipenda mtu unamsikia, ukipenda mtu unamsifia, ukipenda mtu haumsikilie haya. Uislamu unaonaje umpende mtume na kuwe rafiki yako kila siku? Mwenyezi Mungu anaanzia ibada Mu Qurani nzima, usome kisa utataka, utasikia Mwenyezi Mungu aliamrisha wa malaika, aliamrisha majini, akatuamrisha sisi wanadamu, akazungumzia minyama, isipokuwa fasi moja tu Qurani ndio ibada yenye Mungu naye anasema alishaanzia naye akasema, inna Allaha wa malaika yusalluna ala. Manake yeye mwenyewe anasema nimezianzia kwangu mimi, muumba, nimemuumba huyu na kuwa namsalia namtakia amani.
أيام الصبا
Ndio ibada ambayo tunasikia Allah naye anasema anakubali. Tena si jambo lepesi. Angalia hii kuisifia mtume, kusalia ni jambo ambalo mtume hakulipatia hapa.
تمسي في عز
Amepanda mbinguni na angali hai, akasikia sauti ambayo tunasema katika swala yetu, anasema assalamu alaika ayuha nabiyu. Si tunasema mwatahiyatu kila swala, si tunasema Mwenyezi Mungu anasema assalamu alaika ayuha nabii, amani yangu iwe juu yako wewe nabii. Manake alianza kutuonesha ubora, si mtu wa kawaida. Alifika mbinguni, alikuwa anapata wahi kupitia Jibril, lakini hii salatu ala nabi kufika kwake mbinguni, huyu akasikia Jibril anamwambia takaddam, in takaddamtu, anasema vuka hapa. Walikwambia Sidratul Muntaha, fasi ambapo malaika havuke, hakuna kiumbe ameshavuka katika dunia isipokuwa Mtume Muhammad. Ndio amevuka Sidratul Muntaha kuongea na Allah, kusikia sauti ya Allah. Alafu huyu ukimfuata utakuwa umepoteza. Na kwake kuna mafunzo mengi sana kwa Mtume. Alikuwa na huruma. Wewe ukiangalia watu wa Maka walimwekesha mali, walikuwa wanasema hakuna mtu mwingine mwenye kuaminika kama Mtume. Walikuwa hawana banki yenye wanaokeshaga pesa kama sio Mtume. Aliwekea Waislamu na wasiomwamini huyu Mtume. Hayapata wahi mwingine, walikuwa wanasema ukitaka kuwekesha amana yako tafuta ule Muhammad. Anawekea Wakristo na wasiokuwa Waislamu wote, na saa yote ukiuliza amana yako anasema kamata. Mpaka watu wakasema huyu msimuite tena Muhammad, mnamwita Aswadikul Amin, mwenye kuaminika, sababu hautakuya muuliza kitu kikosi. Wenye tunasema tunampenda Mtume, wewe wakakuwekesha tu $100, kwanza naanzia mbali, mtu akikuwekesha tu dola yake 10, akirudi watu wanamwambia nyumbani bwana nilikuta. Subhanallah, wewe unampenda Mtume? Wewe unamfuata Mtume? Kama unasikia sifa zake ni kukumbushana ndani ya mwezi, sababu tukumbushane, tumpende na tumfuate. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Fastaghfiruhu.
لك خذ وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن
حمدك يا الله، من تكلم سمعت صوته، ومن سكت علمت سره، ومن عاش فمنك رزقه. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa mara ya pili na kutaka ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine ni mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa kuwakumbusha, tunakumbushana kuna ubora wa mwezi ambao kazaliwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad. Ubora wa kukumbushana ni kuangalia nguvu, fadhila, sifa aliyokuwa nazo na sisi tuzifate, na nguvu na fadhila na uwezo aliokuwa nao na sisi tufundishe vizazi vyetu. Historia yake ni ndefu na nina imani kuwa kutakuwa vikao vingi vya kuzungumzia habari yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wasijifanye wadembe sana, sababu wao wakikwambia ukisikia habari ya mpira, habari ya harusi, unateseka, unapoteza masaa, haupate thawabu. Nikwambia umekaa basi usikie sifa za Mtume, unaleta taabu. Lazima tukumbushane hizi sifa. Fadhakir, ndio Mungu amesema mtaje na msifie na msifu na mtangaze, usisikie aibu ya kumpenda Mtume. Leo watu wanazana aibu wallahi ya kumsifu Mtume, ya kumtaja, sababu wanasema watamtukana, amekuwa mtu wa bid'a.
Sababu ya mtume tu, wewe acha kumtukana shekhe. Sababu ya mtume tu, wewe acha ulimwengu mzima tujue. Sababu ya mtume tu, wewe unafurahi kila siku mtoto wako ako narudia mnyumba yako, iko na kuelezea historia ya masomo ya Wakristo walikufa mamiaka na miaka, lakini wewe unachukia kuona mtoto wako aikale asikie sira ya mtume. Mambo mengine tumia akili. Sasa mtu anakuambia usikae usikilize historia ya mtume, wewe jiulize, ukikaa fasi wanazungumzia mtume, wanamtaja tu, unapata dhambi. Wewe kama mtu mwenye ameenda iba, huyu ni rahma. Tena angalia rahma yake, kumsalia tu limoya, man sala alaiha wahida sala biha ashara wa rafaa biha darajat ashara wa ghafara biha dhanba ashara. Mtu akiishi maisha yake tu anasema mimi nitakuwa namsalia mtume maisha yangu muibada. Anasema Bwana Mtume ya kwamba mwenye kunisalia mara moja, anasema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Hapa tu mimi nasema hii, Mtume anasema unasamehewa dhambi 10, unapandishwa daraja 10, unavutiwa dhambi na unakubalia maombi. Sasa wewe kila siku tukiulizana mimi na wewe hapa, msalia mtume mara ngapi? Uzembe wa mmoja anaweza kuambia sasa mtu Allahumma salli ala Muhammad, unaishia pale tena mwanzo panda daraja. Wewe na mimi tukisabia dhambi hizi tunafanyaje? Wewe utafanya kidogo eh? Bongo ni mie na wewe, uzinifu ni mie na wewe, kuchonganisha mie na wewe, kudhulumu watu mie na wewe. Mtume alikuwa hana dhambi, kwa sababu Qur'an inasema wanamsamehe yenye itakuya na yenye itaacha, lakini hakuacha kuomba istighfar, msamaha. Sasa wewe na mie kusema ibada basi moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hauwezi. Au kufanya kikao ikale na watu msalia mtume, unaona tabu. Lakini ukikaa kwenye simu hapa, kuna watu wakikaa telefoni huko naona video tena za upotevu, hamna thawabu. Unaongea na mtu unakuta leo si manyumba tumepata tabu. Wewe ukiingia mnyumba tu, wewe ingia rudia leo mwako nyumba, angalia saa ya chakula, wewe na watoto kama washakuwa na simu, utakutana watu wote iko naona nini? Mwenye kunacheza, mwenye kunaenda hivi. Sasa hizi tasa tabu zote wewe ukikaa unamsalia mtume unapoteza nini? Si ndio mambo ya kuvunja mashaitani munyumba. Wewe unataka baraka maisha, msalie mtume. Unataka daraja, salia mtume. Wallahi, tangu ya kwamba hakuna yule ambaye atakubali kuishi kama kumpenda mtume na kumtangaza. Na watu wengine tusishishi kwa kuonyesha tu sifa ya mtume kwenye vikao maalum, alafu wakichunguza tabia zetu tunakuwa kinyume ya sunna. Lakini wakikutafuta katika sunna unaonekanaga tu katika vikao vya kutana, lakini sunna zingine unafunza. Hivyo sio vizuri. Lazima uishi na Bwana Mtume maisha yako, maanake kwa siku unajipatia idadi ya kusema na msalia mtume mara ngapi. Nauliza, unaweza kuona rafiki yako mwenye unapenda upitishe masiku bila kuongea naye au bila kumsalimia? Hapana. Moyo yako mimi nikikuwa tu rafiki yako, tukifanya siku mbili hatuongee, unasema umepotea bwana, siku mingi. Kweli si kweli? Bali insanu ala nafsihi. Sasa wewe rafiki yako wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad, unafanya masiku na masaa humsalie. Wewe unaona si unafanya kitu kikubwa sana. Journée mzima hauna hata siri ya salatu nabii moja. Maisha yako mzima hauna hata 20 minutes ushaikala unasema wallahi namsalia mtume. Tena wallahi wanasema unamsalia wa malaika wanakusalia. Tena wallahi sikuonaga ahadi yenye mtume alipana alipewa kama hii ya kutajwa mpaka mwisho. Siku nilijaliwa kutembea Madina, Nimeona miujiza hapo kwenye kaburi ya Bwana Mtume. Acha wewe na mimi wenye wewe mpaka leo ungali unaona kumsalia Mtume ni kupoteza muda au ni kufanya mambo haswi. Kila asubuhi nilikuwa nikifika kwenye kaburi tunakuta tuko tu watu mingi, maana niko tunapangana sasa saa kifika wote, salamu alaykum ya Rasulullah, washinwa weusi weupe. Sasa wewe tu utakataa kumsalia Mtume
من قد هدانا
tena mnasukumana wote wa haji wameshafika katika hicho nchi, wanajua haya mambo. Kaburi ya Bwana Mtume anasalimiwa kwa kila saa, mpaka Mungu aliona, kwa sababu na sisi tusikose, tumsalie popote tupo. Tena wallahi, salatu ala nabi, hata ukisali kote unajikalia mugari, kuikala, mukiti, huku ukimsalia Bwana Mtume inamfikia. Na mwezi huyu kumbuka, tukumshane alwakati kasaifu, wakati nakuya kama vile upanga, faila taktahu yaktauka, kama hautauheshimu utakuwa umekuvunja. Tambueni ya kwamba hadha huwa shahru alladhi ulida almustafa. Tumeanza leo masiku miezi kwa wapenzi wa Bwana Mtume kama sisi sote, kwa kukumbushana matendo yake, sifa zake, na kukumbusha na watoto wetu. Tusimsikilie huruma, tusimsikilie wivu, tusikuwa bakhili, kwa sababu Jibril aliteremka akamwambia Mtume, niko napanda kunaomba dua kwenye mimbari, anapanda eskalia ya kwanza amin, ya pili amin, ya tatu amin. Miongoni mwa zile amin, Mtume alipata huzuni wakati Jibril alimwambia amelaaniwa mtu ambaye atasikia jina yako inatajwa ashindwe kukutakia amani. Ndio maana ukisikia jina taja kwa shindo, kwa furaha, kwa sababu unasikia jina ya Sayyidul Alamin wa Sayyidul Bariya, mbora katika viumbe, ndio huyu Bwana Mtume Muhammad. Tumpende Uislamu, tukumbushane na tuoneshe mwenendo wake, na kumuonesha ni kuishi msuna zake. Kama siku ya leo tunaonesha msuna zake. Usiwe bakhili wa kuonesha Uislamu. Mtume anakuambia Ijumaa fika kwa wakati, muwe kila siku unafika umechelewa. Mtume anakuambia Ijumaa vaa nguo yako nzuri, uoneshe Uislamu wako. Wewe kila siku Ijumaa ufundisha hata na mtoto ajue kwamba Ijumaa ni siku nzuri kwetu, toa sadaka. Wewe hakuna tu hata kanzu ya bure tu upendi bana, upite wasema Muislamu huyu bwana mfasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafurahi tu watu wanaona mtukana mtume, asa mfata hapana. Onesha mtume wala watu wajue Muislamu huyu amempenda bwana mtume. Na siku kama yako ya leo unakushinda. Ona kama msiba kwako mimi na mimi. Basi Allah atuongoze wote, atupatie uwezo wa kumpenda mtume na kumfuata mtume na kuishi katika toa yake. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yakfi yaqulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda sahabati minhum Abu Bakr wa Umar wa Ali رضي الله عنهم أجمعين. إن الله سبحانه وتعالى يقول ادعوني أستجب لكم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات منهم آبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم إن كان محسن فزد بإحسانهم وإن كان محسن فتجاوز عنهم يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم يا رب العالمين إنك على كل شيء قدير. اللهم يا حافظ يا حفيظ يا حفيظ حفظنا من كل شر عدوانا أنت تعلم من الجن والإنس أجمعين. حفظنا من كل سوء وبلاء من شر عدوانا يا رب العالمين.
أنت تعلم يا رب العالمين ولا نعلم يا رب العالمين. اللهم يا قاضي الحاجات اقض الحاجات الذين ندعوك في الليل والنهار بحرمة هذا الشهر العظيم، شهر رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان المخلص لكل مشعون، سبحان المجرى في البحار والعيون، سبحان ذاك ذا فإنما يقول فيكون. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الساتر من المستورين، حسبي الناس من المخسورين، حسبي القاهر من المقهرين، حسبي الله حسبي، حسبي الله ونعم الوكيل. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله والحمد لله رب العالمين. قال الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، ومن تركها فقد كفر، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. أقيموا الصلاة.